المعز من أطاعه واتقاه، وخاذل من خالف أمره وعصاه، الذي أعد الجنة لمن اتقاه وأعد النار لمن عصاه، ومن توكل عليه كفاه وهداه ووفقه لما يحبه ويرضاه، ومن عرض عن طريق نبيه وسنته واتبع هواه أضله وأغواه. أحمده وأشكره على ما من به وأعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا لنا رب سواه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين متلاصقين من يومنا هذا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. معاشر المسلمين، kuna mambo mengine si mambo ya khiari, ukitaka usitake, tawan au karaha. Na kuna mambo mengine lazima ujilazimishe, kwa sababu huna budi ujilazimishe. Ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio khutba yetu ya leo, tunataka kuelezea masahaba katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni ipi hukumu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ulama wanatuambia ni fardhun lazim, hakuna njia nyingine. Mbona mke wako wampenda nature, watoto wako alhamdulillah, natural love, maumbile. Kila mtu akipenda nafsi yake, likitokea bomu hapa kukaliki, kila mmoja binafsi, sababu kila mmoja nafsi ntamu chenyewe hukwambia. Na wakati wa neema kila mmoja utafilia kwake. Lakini kuna mambo mengine, hayo ndio maumbile ya mwanadamu, lakini kuna mambo mengine lazima ujilazimishe. Moja nini? Ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakupa dalili mbili katika Qur'ani ya kuthibitisha kwamba kumpenda Mtume ni wajibu. Na mapenzi yenyewe kwanza, first priority ni kwamba umpende kuliko nafsi yako. Pili, ilivyokuja kwa utaratibu wa Qur'ani, umpende Mwenyezi Mungu na Mtume kuliko baba yako, kisha kuliko watoto wako, kisha ndo imekuja mke wako, baada mke imekuja jamaa zako. Manake baada ya kuoana tushakuwa na ukweza pande mbili, huku na huku. Kisha la mwisho, umpende kuliko biashara yako, mali yako. Yaani ile mali yako usiitie rohoni sana kuliko Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya hivyo ni hatari, hatari kwa usalama. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameonya tahdid na akatisha kwamba yeyote atakayethubutu kwa kuwa mke wake ni bora labda kuliko mtume au kuliko Allah na vitu vyote vilivyoko duniani, akavitia rohoni kwake, Ikawa kama ni kipaumbele kuliko Allah na Mtume Muhammad sallam, basi akwambia ngojeni cha mtema kuni. Nipe dalili katika Suratu Tauba. Qul, waambie Muhammad, waambie nani? Sisi waumini wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kana abaukum, wakiwa wazazi wenu. Ameanza wazazi hawa, sababu wazazi ni mambo yote. Wa abnaukum, na watoto wenu. Kwa hivyo watoto wanakuja baada ya wazazi. Leo ni aksi, mzazi bora kuliko mtoto, ni bora kuliko mzazi. Wa abnaukum, watoto wenu. Wa pili yao, ikiwa baba zenu, watoto wenu. La tatu, ikhwanukum, ndugu zenu. Ndugu ni muhimu sana. Tumepigiwa mfano wa wings, mtu atupi ndugu yake kabisa. Wa azwajukum, imekuja mke baadaye, ambao sisi kwetu ndio wa kwanza, habibti. Wa azwajukum, na wake zenu. Wa ashiratukum, na jamaa zenu. Kisha mwisho imekuja wa amwalun iktaraftumuha, ati na mali mmeachuma nyinyi. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo mwaogopea msije mkapata hasara. Mimi nikifunga duka nitakosa customer, na filhali wakati wa swala kuna kipindi hiki nitakikosa, kuna highlights. Nikienda zangu msikitini, kirudi nitamiss, yani zile zimekuwa bora kuliko Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa masakinu tardaunaha, alhamdulillah, nimejenga jumba langu, maskani ambayo umeridhika, wafurahia. Alhamdulillah, nashukuru kupata kijumba kizuri, geti kizidi mbwa kali pale, kuna gateman pale, kuna nini, habibi tuko hapo, watoto wako hapo, gari lako liko hapo, na mashallah mambo yako alhamdulillah, neema. Wengine hawana hizo, hata nyumba hawana. Wa masakinu tardauna, majumba ambao mwaridhika na kufurahia. Nini ya Rabbi? Jawabu huu ismu kana ahaba ilaikum, yani hizi mwazipenda sana, ismu tafdhili, mwazipenda sana. Ahaba ilaikum, yani imetia rohoni sana. Minallahi wa rasulihi wa jihadi fi sabili, hakuna zaidi hapo. Allah, ar-rasul, al-jihad, hakuna zaidi hapo. Yani ahaba ilaikum, mwazipenda sana hizi, minallahi, kuliko Allah, wa rasuli, kuliko Mtume Muhammad sallam ambaye mwasema mwampenda, wa jihadihi fi sabilillah, wa jihadi fi sabilillah. Na sahaba mmoja alikuwa kila fungati, aliposikia bwana harusi huyo Handhala maarufu anaitwa Ghasilul Malaika katika sera, alipokuwa yule fungati akasikia mbiu ya mgambo, jihadu fi sabilillah, basi alitoka na janaba akamwacha mke, akasahau kuoga, akaenda akapigana. Baada ya kupigana, alhamdulillah, akafa shahidi, passport ya peponi hiyo. Wakati wa kuhesabu mateka na kuangalia waliokufa nani, mashuhada na wengine, aonekana Handhala yuko. Jamaa wakaripoti kwa Mtume Muhammad sallam. Mtume akamwambia habari zake, huyu bwana alikuwa kadhaa wa kadhaa, amini usiamini, huyu bwana atakuja karibuni, amechukuliwa amekwenda kuoshwa peponi janaba, akaitwa Ghasilul Malaika. Unaona, bibi harusi siku ya kwanza subutu, wallahi hata mwadhini huendi, hata msikitini wangapi wende msikitini? Swala yaisha wakati wa kuoza, wengine hawaswali na swala alfajiri ndio waswali. Ahaba ilaikum hiyo Fungati ni bora min Allahi wa rasuli, hayya ala salah, hayya ala falah, wa jihadin fi sabili, kuliko kujitolea katika njia ya Allah. Hakuna zaidi hapo. Jawabu lake ndo hili, fatarabasu, basi ngojeni. Fatarabasu, ngojeni. Mtu akwambia wewe ngojea, maana leo cha mtema kuni. Fatarabasu, ngojeni, hata yati Allahu bi amri, ngojeni Mungu alete amri yake, ndio mtajua. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, siku zote Mwenyezi Mungu hawaongozi watu mafasiki. Subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu ataja haya mahaba, kisha mwisho asema almafasiq. Yani kwa mambo yetu yote haya ndio haya yanayopata Palestina. Palestina kupigwa na Myahudi peke yake, ampigwa na sisi. Afadhali sisi tumwombea. Kuna sehemu nyingine ukivaa bendera tu ya ndugu zetu wanapomalizwa washikwa wafungwa. Yani Waislamu wafika hadi leo, hati ya mguso Mwarabu mwingine ndio ulimwengu ushtuka. Yule mwenzao Murabitin amalizwa na kumalizwa hawashtuki. Leo mkuta mguso mwingine kidogo tena ambia bado, na atakayemsaidia Mchina nani, tutapambana. Ulimwengu Waislamu uko wapi? Dola ngapi za Kiislamu? Basi hata dua jamaa. Fatarabasu, ngojeni, hata yati Allahu amr, Mwenyezi Mungu aleta amri yake. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Hiyo ni dalili moja ya tahdid, maneno mazito yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, nitakupa hadithi ya pili, aya ya pili katika Suratul Ahzab ya kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallam ni bora kuliko wewe. Annabiyu aula bilmuminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mtume Muhammad sallam ni aula, ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Kwa hivyo mtume kuliko nafsi yako haina thamani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena haitoshi, na heshima aliyopewa pili, wa azwajuhu ummahatuhum, wake za mtume mama zetu. Ndio pale tuambiwa ummul mu'minina kadha, Khadijatul Kubra, ummul mu'minina kadha, ni mama zetu. Angalia Mwenyezi Mungu anavyomsharifisha Mtume Muhammad sallam. Hakuna mtu aweza kula kikombe cha mtume. Mtume aenda kawe mahali kisha na wewe ukaingia pale pale, haiwezekani. Wa azwajuhu ummahatuhum. Hizi ni aya mbili za kuthibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko kila kitu katika ulimwengu, afdalul makhluqi ala al-itlaq. Kiumbe chochote kiloumbwa bora zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana alifika sehemu ambao hata malaika hakufika. Maashara muslimin, salafuna salih, zaidi na kusudia masahaba, waumini, watu wema, walimjua kadri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wengine wakaeleza historia yake kutoka hajafika, vitabu vilopita, mpaka mimba, mpaka kuzaliwa, mpaka kufa, mpaka kuja Khulafa Rashidin na dola zingine zikaja baadaye. Walieleza historia na sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipomjua Mtume, faahabuhu hubban jamma, walimpenda Mtume mapenzi ya ajabu. Hubban jamma, mahaba wazimu. Maanake katika lugha ya Kiarabu yale mahaba pia kuna aksam zile, kuna gharam, kuna huyam, kuna atfu, kuna mahaba, kuna ishki. Zote hizo ni anwaa mahaba, na kila mmoja ana stage yake katika kupenda. Yakiwa mahaba ya kwanza inaanza atfu, lakini mahaba ya salaf yalikuwa ni mahaba ya hali ya juu katika kumpenda Mtume sallam, to the extent kwamba yale mahaba Yaliweza kutawala nyoyo zao, na hii ndio tabia mahaba. Mmoja hutawala moyo, malaka qulubahum wa mashairahum, na hisia zao. Faqarrabu ila Allah bimahabbatihi, wakaona hakuna kitu ambacho twaweza kujikurubisha kwa Allah na kujipendekeza kwa Allah isipokuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa, kile unachokiona na kile unachokisikia ndio kinachoingia ndani ya moyo. Ndio watoto wetu sisi, kwa sababu ya nyumbani kwetu ma TV, michezo, nyimbo, mazingira, ndio utaona watoto wapenda kufa. Nakumbuka zamani soma na kijana mmoja, basi ulikuwa ukimtaja actress wa Kihindi alikuwa akikupiga hufa. Jamaa huko India ye hufa, hata hamjui hamtambui. Yule mchezaji ambao wapenda sana, hata hawajui kama wewe shabiki wala mfano nini, kwa sababu ni kitu ambacho kilioko anachokiona na anachokishuhudia. Na Mtume Muhammad anatuambia wafundisheni adabu watoto wenu, moja, kuingiza mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukasema watu aziru ni tumtangaze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia mfano moja, mtu akimpenda mwimbaji, mchezaji, atachukua ataweka picha yake, au sio? Wengine mpaka kwenye kitanda, kwenye simu, au sio? Fulana ataivaa, andikwa jina, picha yake, albamu yake. Akifungua simu angalia mpaka mshahara wake, ajua mshahara wake, amjua mke wake, ajua timu yake, azijua mpaka nyimbo zake, atakwambia hii nyimbo hii, wallahi long time ago wanitonesha habibu wewe. Angalia ile mahaba, mfano twapiga ambao ndio mahaba ya maumbile, sote tuko hivyo, lakini hakuingia ile mahaba ya kumpenda Allah na kumpenda mahaba ya kupenda dini yako wapi? Kwa hivyo masahaba wakafanya kwa mahaba ya Mtume ndio uddatun najat ila yaum alqiyama, ndio maandalizi ya kuokoka siku ya Kiyama ni kwenda na mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupige mifano, twende kwa Saidna Umar radhiallahu anhu. Na wallahi yale mahaba ya Saidna Umar kumpenda Mtume, urongo si mahaba yako. Yale mapenzi kwanza Mtume alipompenda huyu mpaka kumwoza binti yake Hafsa, kuna raha iloje kuwa mkwe wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au fike hadi waambiwa kwamba wewe ukitembea basi shetani akukimbia. Azungumze ile mahaba jibiliyun, mahaba ya kimaumbile. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hivi, la anta ahabu ilayya min kulli shay illa nafsi. Kwanza nikwambie ukweli, hebu tuambieni ukweli jamaa, ile true love ambayo waliokuwa wazazi wetu wa zamani ndio mahaba ambayo yaliyoko sasa. Wacha mahaba mengine ya mke na mume tu, au no money no honey. Twajua sisi wenyewe ambao kwamba tulio katika bahari katika hizi. Je, haya mahaba yaliyoko sasa ndio mahaba ya wazazi wetu? Wakae miaka 20, miaka 30, wengine wazikana, mke anafariki na mume fariki, wako kitu kimoja. Ya Rasulullah, nakwambia ukweli. Sayyidina Umar anamwambia, mimi nakupenda wewe, lakini nafsi yangu naikuta naipenda. Na hii ndio maumbile, nafsi yangu naikuta naipenda. Faqala nabii sallam, walladhi, Mtume akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambao nafsi yangu iko katika mikono mwake. Mtume anaapa, la yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Sayyidina Umar, nakwambia kweli, Haikamiliki imani ya muumini yoyote mpaka nipende mimi kuliko nafsi yake. Sayyidina Umar alipoambia maneno kama haya, akaanza geji kaanza kupanda, akamwambia sasa ya Rasulullah, nimepima imani yako, sasa nakupenda ya Rasulullah saraha raha min nafsi kuliko nafsi yako. Tumwambia alana ya Umar, sasa imani yako imekamilika kwa kunipenda mimi kuliko roho yako, basi imani yako imekamilika ya Umar. Miongoni mwa matunda ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuwa utakuwa pamoja naye peponi. Na mtu yoyote atakayempenda ndugu yake lillahi wa rasuli, utakuwa naye bwana. Kila mtu atafufuliwa na kile alichokufa nacho. Mungu asijalie ukufa mlevi, utafufuliwa na walevi. Unkufa wewe ni mwanafunzi talabul ilmi, utafufuliwa na ulama. Kuna wengine Mungu asijalie watafufuliwa na kina Karuni na Hamana na kina Firauni. Kuna wengine watafufuliwa na ardhi ya kaumu Luti. Na mambo kama haya. Kila ambacho utakifilia ndicho utakufufuliwa nacho. Nipe dalili kwamba ukimpenda Mtume Muhammad sallam, lakini mapenzi ya kweli, hubbun sadiqun wa taa. Anas bin Malik khadim Rasulillah alisema alikuja mtu mmoja, ikija rajulun nakira, hajulikani jina lake. Alikuja mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mata saa ya Rasulullah, nitaka kujua kiama lini. Leo mtaje mtu kufa, kitaka kumuudhi mtu, kumtia hofu, mtaje kifo. Na kifo cha siku hizi hata kishtui. Zamani nilikuwa nakumbuka tuogopa hata kupita makaburini. Leo mzika mtoto mdogo miaka 4 5 aenda kuangalia yule, hata hofu hakuna. Jamaa uzika huku zungumza habari ya biashara, mwenzangu inna lillahi, ndio kumkucha basi. Akitoka hapo ashasahau. Kwenye kuzika misikiti fujo, ungekuwa wewe yeye, hakuna zile hofu. Hofu hakuna tena. Huyu jamaa aliuliza mata saa, jamaa kiama lini? Mtume akashtuka, wewe wauliza kiama, madha adatta laha, kwani umejiandalia nini? Hiko kiama umejiandalia? Akamwambia Rasulullah, mimi sikujiandalia kiama, ati naswali sana, nafunga sana, sadaka sana, ambao sisi sana huangalia hivyo, muangalie sadaka mashallah, sala mashallah, lakini angalia muamala wake vipi, huyu kweli ana mahaba ya Mtume Muhammad sallam? Kitu gani ambacho kwamba kizuri alichomuigiza Mtume? Manake ukimpenda mtu utamuigiza. Wewe ulipovaa fulana imeandikwa jina, namba yake, kwamba ule mchezaji wampenda. Ulipotia picha yake kwenye fulana yako ni kwamba ule mwimbaji unampenda, ndio aliyoko rohoni zaidi. Sikujiandalia kwa yote ya Rasulullah, lakini kitu ambacho kwamba najiandalia kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia naam, maneno mawili tu akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe wanipenda utakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakumwambia hivi wala hivi wala hivi. Na hadithi hii inafanana na hadithi katika riwaya iliyopewa na Baihaqi, ni kwa sahaba anaitwa Thauban. Huyu alikuja kwa vishindo kwa Mtume Muhammad sallam, akamwambia Rasulullah, mimi nikikukumbuka, yani nikiwa na stress, nikija kwako stress zote zapotea. Ya Rasulullah, tukikutaja tukikumbuka tunakuja kwako na tunafurahika, lakini wasiwasi wangu kitu kimoja, ya Rasulullah, Kwamba mimi kesho nikifa, baina yangu mimi na wewe kama leo, je, tutakutana peponi? Manake wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, rufita maa nabiyin, wewe utakwenda kunyanyuliwa pamoja na mitume wenzako. Sisi hatujui ile raha ambayo kwamba tutakuwa na duniani, huko peponi tutakuwa na wewe. Mtume Muhammad sallam hakujibu, lakini akajibiwa na Allah. Kitambo kile kile Jibril alayhi salam anateremka na mjibu. Watu wajibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio waliotaja wewe. Yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume utakuwa pamoja na hao nabiyina, siddiqina, washuhada wasalihin, na hakuna watu bora, marafiki bora, wa hasuna ulaika rafika, kuliko hawa watu ambao kwamba wametajwa, kufufuliwa na mashahidi, kufufuliwa kina siddiqina, kufufuliwa na mitume na kina nani wengine hao. Mtume akamwambia naam, Thauban taal, jawabu lako limejibiwa bwana kutoka mbinguni bwana, usijali. Almaru ma'a man ahabba. Mtume Muhammad sallam alikuwa akiwabashiria. Ndio Anas akasema, wallahi niliposikia maneno haya mwenyewe Mtume akimwambia anta ma'a man ahbabta, nikajua kwamba mimi nampenda Abubakar, nampenda Umar, nampenda Ali, nawapenda masahaba kadhaa, na imani kuwa hawa nawapenda kama nilivyokuwa na imani kuwa nitakuwa na Mtume, basi na hawa masahaba nitakuwa nao yaumul qiyama. Angalia watu walivyokuwa na mahaba sampuli gani kwa masahaba na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Imamu Ali akaulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hebu niambie ukweli, huyu mtume kwenu mlimpenda vipi? Imam Ali akamwambia, wallahi innahu la ahabu ilaina, akamtajia huyu twampenda, akamtajia min abaina wa ikhwanina wa azwajina, akamtajia kuliko baba zetu, mama zetu, kuliko wake zetu, kuliko watoto wetu. Tena asema raha ya kumpenda mtume, akamwambia raha yake tena, wa min almai albarida ala dhama, hushinda ile raha ya mtume kumpenda kuliko mtu kwenda akasikia kuchoka akapiga juisi yake ya baridi ikateremka kwenye koo, akasikia raha akasema alhamdulillah. Piga juisi yako murwa pale, basi itakuliko ile raha ambayo ulisikia ikiteremka moyoni. Basi ni sisi kwa Mtume Muhammad sallam. Wakafika hadi pia mapenzi yao wayakatanguliza kuliko mapenzi ya babu zao, wazazi wao. Ndio utamuona Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alimwambia Mtume Muhammad sallam wakati aliposilimu baba yake. Abubakar alibahatika kuwa baba yake na mama yake walisilimu, na akamwona Mtume sallam yuko pale, akamwambia Rasulullah, sikiliza, la islamu Abi Talibi ahabu ilayya min islami Abi Quhafa. Wallahi ya Rasulullah, kusilimu amu yako Abu Talib ambaye ndiye babako aliyokulea kwangu mimi ni raha zaidi kuliko kumwona babangu amesilimu. Yani mimi kumtanguliza mahaba ya Mtume Muhammad sallam, isije mimi nikaona raha tu kwa baba yangu amesilimu, mahaba yakatangulia kuliko mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile Saidna Umar babake aliposilimu akamwambia vile vile la Islamu, akakwambia Abbas aliposilimu Abbas bin Abdul Muttalib ami yake Mtume Muhammad sallam, akamwambia Abbas, akamshika mabega akamwambia wallahi la islamu anta, kusilimu wewe Abbas amu nabii sallam ahabu ilaina, ni bora min islami Abi Quhafa, min islami ya Khattab, kuliko kusilimu baba yangu. Yani ikafika hadi mtu kumtanguliza, ndio utaona, angalia subhanallah, ya mwisho katika vita fulani sahaba ashika panga amwambia Rasulullah, niate mimi nipigane na brother, niate mimi nipigane na baba yangu kama ni kafir. Zikateremkia aya, tutakuja kuzisoma hawa masahaba ambao wako tayari waliwapenda ndugu zao na famili zao Lakini mbele ya dini, mbele ya Mtume, mbele ya Allah hakuna mahaba zaidi hayo. Lazima iwe mahaba nambari moja, kisha mengine yatakuja baadaye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima jaa fihi min al-ayati wadh-dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan wa khassahu bil 'aqli liyumayyizahu 'anil hayawan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-malik ad-dayyan, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jan, akhbada Allahu bihi nar al-kufri wal kufran. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal ihsan. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati. Nitamalizia kwa hadithi moja tu ya kuonesha mapenzi ya masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna riwaya mbili, moja ni riwaya ya Baihaqi, wanasema sahaba aitwa Khubayb bin Adi, wengine wanasema la alikuwa ni Urwa, wengine wanasema la alikuwa ni Zaid bin Dathana. Lakini riwaya ni kwamba ni Zaid bin Dathana. Zaid alishikwa, kwa ufupi Zaid, na makafiri wale mushrikina wa Maka wale wakamwadhibisha vikali sana sana sana, kisha wakamtukua wakampeleka pale kwenye haram ya Maka kusudi kumtesa, kutaka kumuudhi Mtume Muhammad sallam na masahaba, kumwambia angalieni huyu mfuasi wenu namtesa, twamuua mbele yenu. Baada ya kumtesa na kumwadhibu Zaid, Abu Sufyani wakati huo alikuweko yeye hajasilimu, akamwambia kitu kimoja, unshiduka Allahu ya Zaid. Waarabu akisema hivyo, yani hebu niambie ukweli, niapie ule ukweli uniambie. Akamwambia sema. Akamwambia waonaje kwamba hapo ulipo na adhabu unayopata tukuondoshe wewe hapa, na hii adhabu ambayo uliokuwa nayo badili yako tumlete kiongozi wako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisema nini? Mimi nkiziwi. Mwasema nini? Ndio akamalizwa pale. Mimi nikae starehe, mimi mke wangu, ahali yangu, nimekaa nimwone Mtume sallam yuateswa, yuadhibishwa, au mahali pake aje mimi? Wallahi billahi, watakuwa mtume ateswe huko alipo, mimi hata ule mwiba sitaki umguse, umdunge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi licha kuwa nina raha hapa hapa, niko na raha zangu, nafa kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini unaambiwa mlete mtume kwa badili yangu aje mimi? Ndio tuko tayari kuwakomboa, kupeleka matetu kwenda na mambo kama haya. Mapenzi yetu yako haya, watu wako tayari mpaka mwiba, yani kwa lugha leo kwamba mwiba ukimdunga mtume basi we feel it, sisi ndio tunaumia huku kwa ile mahaba ya kina Laila Majnun na mambo kama haya. Tupigwa mifano yetu kiduniani. Hiyo ndio extent ya masahaba wa Mtume sallam katika kumpenda. Je, mahaba yamekoma? Yako mahaba ya Mtume ila yaumul qiyama, na hizo inshallah itakuja katika siku za usoni. Fattaqullah ibadallah wa sallu wa sallimu ala man umirtu bisalati wa salam alayhima. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbiti asrar al-Quran wa ala alihi al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan minhum bil asrariqi amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillah ajma'in wa anna wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa ansur juyush al-muslimin
ودمر أعداءك أعداء الدين، وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين، واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على آلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.